Sakata la COVID-19, mpenzi mtazamaji wa Mpimbwe Home popote pale ulipo bwana, nchini Uganda kule wenzetu bwana, limekaa kidesign tofauti tofauti kabisa bwana. Wabunge wamesala bwana, wamesala na wanakuambia kwamba serikali ya nchini Uganda imepeleka mswada wa sheria bungeni ukitaka kuwe na sheria kali inayowalazimisha watu kuchanjwa na asiyechanjwa alipe faini ya shilingi milioni 4 za Kiganda na aende jela miezi 6 au vyote kwa pamoja. Wanakuambia mswada huo wa marekebisho ya sheria ya afya kwa umma, wanakwambia ya mwaka 2021 umeonekana kupingwa na Waganda wengi nje na ndani ya bunge, wengi wakisema serikali inaweza kuja na mbinu mpya ya kushawishi watu kuchanjwa na sio hivyo. Ni kweli mnaweza mkatumia njia nyingine nzuri kabisa ya kuweza kumshawishi mtu, lakini sio kutumia force hiyo ya kusema kuchanjwa unakwenda jela miezi 6 au unatoa faini ya shilingi milioni 4 za Kitanzania. Mpenzi mtazamaji bwana, hii habari ameiposti bwana Millard Ayo hapo kama unavyoona katika habari picha, na alivyoposti basi kuna watu mbalimbali wameweza kutoa maoni yao kuhusiana na hili hapa swala. Hebu tupitie comment mbili tatu tuweze kujua na uweze kusikia watu wana maoni gani. Huyu anaitwa Monarch Vibe anasema kwa ubishi wa bongo bora hata tukajazane jela huko miezi 6. Mwingine anakuambia hapa hatari ya kula pesa za watu ndio hizi sasa. Pia hapa anakuambia utaweka wapi wasipochanja na raia milioni 10 una jela hii? Yaani utawaweka watu wapi sasa? Una jela za kuwaweka watu milioni 10. Maka watu wakaamua sasa wote wasichanje. Je, utawaweka jela? Ndio anachomaanisha huyu anaitwa Miss Jackie Calvin. Yeye anasema kwamba utawaweka wapi hao watu? Kama una raia milioni 10 afu wote wasichanje, una jela gani hiyo? Huyu anaitwa Jackson Nzinza, yeye anasema na wasalimu kwa salamu mpya ya Jamhuri ya Utoporoni, nanyi mwitikie sare ziendelee. Haya bwana. Huyu anakwambia mbona kwa upande wa ukimwi hawakomalii na wao wana maambukizi mengi. Nafikiri waache kulazimisha watu kufanya kitu wasichokitaka. Huyu anaitwa David Felician. Anasema kwamba mbona swala la ukimwi pale Uganda hawalikomalii, watu waweze kujikinga, afu na wana maambukizo mengi pale Kampala, waache kulazimisha watu kufanya kitu wasicho kitaka. Kuna mwingine huyu hapa anakwambia iletwe na huku kwetu Tanzania, maana watu ni wabishi sana. Huyu anaitwa Mwene Collection. Anakwambia sasa hivi sio hiari tena. Sio hiari tena. Huyu anasemea kwa Tanzania, kule ni Uganda. Uganda ndo wanakuja na mswada huu. Kumbuka mswada huu bado haujapitishwa, ila ndo wanaupeleka bungeni ili uweze kupita. Umeona bwana. Comment ni nyingi sana mpenzi mtazamaji, na wewe unaweza ukaandika comment yako hapo. Unasemaje kuhusu hili swala Uganda? Kwamba vipi? Wataweza kweli kumudu kwamba kweli usipochanja unaweza jela miezi 6 na faini ya milioni 4 au zote kwa pamoja? Inawezekana hiyo? Vipi? Hebu tupe comment yako hapo. Tukitoka nchini Kampala, pale nchini Uganda Kampala, tuje Tanzania bwana. Sakata lili huyu mdudu jinamizi wa mauaji bado anazidi kutawala nchini kwetu Tanzania. Wanakuambia hapa anyongwa na wasiojulikana. Mpenzi mtazamaji, huyu ni mwanadada, wanakuambia afisa ustawi wa jamii wa kituo cha mahabusu ya watoto kilichopo Kabwe, kata ya Kyela, mjini Mbeya, Gloria. Anakuambia Gloria Birina mwenye umri wa miaka 38 amekutwa ameuawa kwa kunyongwa na watu wasiojulikana kwenye nyumba yake ambayo ipo ndani ya eneo la kituo cha mahabusu hiyo. Yani kituo cha mahabusu cha watoto, na kuna nyumba ya huyu mfanyakazi na watu wameingia wameweza kumnyonga huyo mwanadada. Wanakwambia kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya anasema kwamba Matei, huyo jamaa Urithi Matei amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kusema watu wawili wanahojiwa ili kubaini chanzo cha mauaji. Mwili wa marehemu umesafirishwa kwenda Bukoba, Kagera kwa ajili ya maziko.
Pia watu wengine wametoa komenti zao hapa. Kuna huyu anaitwa Lumwaga anasema hayo matukio yalipungua sana miaka 5 iliyopita. Huyu mwingine anakuambia anaitwa Mr. Misifa anasema jamani, watu tuanze kuchunguzana, tuwe tunatembea wawili wawili na kulala wawili wawili. Kesho huwezi jua rafiki yako atamka na kinyongo gani. Komenti ni nyingi sana. Kuna mwingine anakuambia Sofia anakuambia Mbeya mnatisha, anakuambia hii nchi siku hizi mbona watu wanauana sana. Huyu anaitwa Mlomi. Kuna mwingine anakuambia sasa hivi ni kutembea na tahadhari, kutokudili na yasiyokuhusu, na kuwa makini na watu wanaokutana nao, kushirikiana nao katika jamii. Hali sio nzuri kwa sasa, tena inaogopesha, yani vifo kila siku. Mungu atulinde jamani. Huyu anaitwa Bibi Ana Obina, naona ndio ametoa komenti hii hapo. Kuna mwingine anaitwa nyumba ipo ndani ya kituo cha mahabusu, ulinzi hamna kwani. Mwingine anakuambia da, mauaji yamezidi sana, sijui kwa nini hivi, Mwenyezi Mungu atusamee. Alo Tanzania kuna mambo ya aibu siku hizi hivi, kunyongana saizi mijitu inaona kama kuchinja tu kuku waisee. Mpenzi mtazamaji, kila mtu anatoa komenti yake kutokana na hili sakata la huyu mwanadada. Kuna mwingine anakuambia pumzika kwa amani shemeji yangu. Huyu naona anafahamiana naye kabisa mpenzi mtazamaji. I say nchi hii kuanzia huu mwaka umeanza umekuwa wa kuuana tu jamani. Rais kakalia kiti nchi yake watu wanaisha. Huyu anaitwa Josephine. Kuna mwingine anaitwa Kiba Pasua Kichwa anasema Mungu inusuru Tanzania yangu na haya majanga. Tukija bungeni leo hii hapa Februari 6, 2022, aliyewahi kuwa naibu waziri wa madini katika serikali ya awamu ya 5 na mbunge wa Maswa Mashariki Stanislaus Nyongo, ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya bunge ya huduma na maendeleo ya jamii, amefika makao makuu ya Chama cha Mapinduzi CCM mjini Dodoma na kuchukua fomu ya kuomba ridhaa ya CCM kugombea nafasi ya naibu spika wa Bunge la Jamhuri wa Muungano wa Tanzania. Kama unakumbuka jana alikwenda Zungu, alikwenda Hamis Kigwangalla, walikwenda kuchukua fomu pale. Leo amekwenda huyu hapa mbunge Nyongo naye kwenda kuchukua fomu hiyo kuweza kuwania kiti hichi hapo cha unaibu spika. Tukimalizia katika michezo na burudani, wanakuambia klabu ya Al Ahly jana imecheza mchezo wake wa kwanza klabu bingwa dunia dhidi ya Monterrey ya Mexico na kushinda bao la 1-0 lililofungwa na Mohamed Hadi dakika ya 53, kitu ambacho hujui. Al Ahly wamecheza mchezo huo wakiwakosa wachezaji wao 15 muhimu, 7 kati yao wako Kameruni kwa ajili ya AFCON na timu yao ya taifa ya Misri inayocheza fainali leo dhidi ya Senegal na 8 Senegal na 8 ni majeruhi. Wanakuambia wachezaji waliokosekana ni Mohamed El Shel, Alman, Badi Alkam, Ahmed Ko, Pel Tau, Mosam Hassani, Hamdil Fati, Elimasol Sala Mohamed, anakuambia Masaundi Mohamed Shatim, Mohamed Abedi, Momein Mohamudu na Wahel. Hawa ni vichwa matata sana ambavyo vimekosekana katika klabu hii ya Al Ahly, ingawa klabu hii anakuambia imecheza mchezo wake wa kwanza jana katika bingwa dhidi ya Mohamed na kushinda bao 1-0. Hii hapa bwana ni Mpimbwe Home. Usiache kusubscribe hapo, neno jekundu limeandikwa subscribe, uanze kupata updates nyingi mbalimbali ambazo tutakuwa tunakuwekea hapa sisi kila siku, kila saa, kila dakika.